Yaani mume wangu siamini hivi wakunifanyia hivi mume wangu wakunifanyia hivi.
Wewe umezoea.
Yaani
Huyu. Yaani wewe umezoea kutembea na wanaume za watu na unaongea na wewe. Wewe uache.
Basi mke wangu, basi. Basi mke wangu nisamehe. Mke wangu nisamehe. Nisamehe mke wangu.
nakwambia na tukutake na utatoka.
Mpe changu.
Ah, chako mtoto mzuri. Yaani mtoto balaa sana. Wewe unatisha.
Wow.
Yaani wewe sijui umetia asali. Hichi hapa mama.
Asante.
Alafu ile ambayo tumeaidiana ile nimekuongeza na nyingine shilingi 2000.
Shukrani.
Kwa sababu yani umenogesha mtoto mzuri sana.
Mi fundi.
Fundi? Yaani wewe fundi kweli. Yaani wewe ni fundi kweli.
Jamani.
Yaani ningepata mwanamke mzuri kama wewe wa kuweka ndani.
Kweli.
Yaani mbona vizuri sana, mbona ningefaidi sana.
Tafuta.
Yaani wewe ni Nitafuta.
Tafuta mwanamke mweke ndani.
Sasa mimi nitamtafuta vipi wakati ndio wewe nimeshakupata?
Kama mimi nataka kwanza ile ujana, ujana sijaufaidi.
Unajua kuna ujana mara mbili. Ukijiendekeza ujana, hiyo umeona pua iliangalie, unaenda chini. Kwa hiyo usindike, bora nikuweke ndani tufanye maisha mazuri.
Sitaki. Hivi binti kama mimi, mrembo kama mimi, uniweke ndani.
Sawa. Hapo umependeza kweli. Yaani mwanamke una kishepu kizuri nini, mashallah. Hapo unasema kwamba wewe unataka ule ujana.
Kawaida.
Ujana upi mama unataka wewe?
Unaona mimi mzee, nazi ya kwa wazee.
Wewe njoo kwangu mimi utulie, nimekubali show.
Iko kitu neva, sitaki kuolewa kwa sasa.
Alafu
Nataka ile ujana.
sawa, sikiliza. Mimi nimekuelewa. Una show nzuri. Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Vipi, ona mwingine kama rafiki yako anajua show kama wewe?
Iko tu. Iko, yani iko tu siwazi, hicho ndo kutafutia.
Iko vizuri, iko vizuri.
Tuko wengi. Huyo fundi Mungu kamtunuku kwa kila kitu.
Sawa, sasa ndio nataka mimi. Yaani mimi nataka nini? Nataka hiyo show yake isiwe asali. Iwe yani wewe ameweka mafuta ya alizeti.
Wow.
Kwa sababu mimi mpunga kitu gani? Hata kitaka shilingi ngapi mimi natoa.
Wow.
Sasa kumbe nini? Kitu kizuri nakigharamia.
Kupingi baba baba.
Sasa mama.
Wow. Haya.
Ni chumvi kidogo basi. Mashallah, hai mtoto mzuri wewe.
Bye.
Umependeza.
Asante.
Haya poa.
Haya.
Siku nyingine hilo usahau basi kama nilivyokuambia.
Haya.
Dada, habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Salama, sijui wewe.
Mimi sijambo.
Mumeo naye na watoto?
Hajambo, nashukuru alhamdulillah. Hawajambo wote wazima.
Ah, mi nimekuja dada yangu, nina shida tena, nina shida na wasiwasi na mume wangu.
Mhm. Mm. Mhm.
Nimemfumania kwenye kipori, yeye mwenyewe alikuwa hajanijua, lakini mimi nilikuwa kwa mbali nimemfumania, anajifunga funga na suruali, nikasema huyu anatoka naye nani?
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm.
Natizama hivi vizuri, namkuta kidada chenyewe kibayabaya keusi, kinajulikana hapa mtaani kilivyo, yani hana maadili mazuri kabisa.
Mm.
Nimemkuta naye hata sielewi ni nini, yani sielewi kwa nini anafanya hivyo, inaniuma sana.
Huyu mdada unamsemea wewe mwenyewe mkuta na mme wangu.
Na wewe pia?
Lakini mdada ni mgeni hapa.
Yaani ni mgeni, lakini tabia zake ni mwenyeji alokubuhu.
Mhm. Mm. Na wewe imekukuta pia au? Wahisi?
Yaani kikubwa sijashuhudia, ila hivyo vitimu unavyoona humo ndani hakuna kilichobaki, imeisha.
Mhm. Mm. Mm.
Vimessage Simu ikitoka ile namba, simu inaenda kuongelewa polini. Ila message kama vyote nishakutana navyo kwenye simu ya mume wangu.
Ya mumeo.
Yaani kikubwa ni kwamba sijashuhudia kama wenzangu walivyoshuhudia.
Mimi nimeshuhudia chooni.
Wewe ulimuona live?
Anatoka chooni na mume wangu.
Chooni hasa? Chooni.
Chooni na mume wangu.
Subhanallah.
Mimi kwenye kipoli ndugu yangu, sijahadithiwa na mtu yoyote. Kwa macho yangu mawili nimemuona.
Sasa kwa nini anakuwa hivyo binti?
Hata sielewi. Alafu dada mwenyewe mbaya, mweusi, hata mimi na afadhali hapa.
Sasa cha msingi yule naona tu nini tu yule ashtakiwe tu.
Na yani aame, kushtakiwa sio shida.
Ashtakiwe. Alafu kwa nini anafanya vitu kama hivi?
Atashtakiwa.
Inasikitisha sana.
Kwanza ni yaani huyo yaani sielewi binti ni wa aina gani.
Huyu cha kufanya hapa lazima tumuendee, tukae tudiscuss hapa ni jinsi gani vya kumkamata, vya kumkabili yule, tumuendee kumwambia ukweli.
Kwanza unampatia wapi? Unampatia wapi? Kwani hana makazi maalum.
Ni kweli.
Kwani jamani, si atafute mume aolewe kama ana shida ya mume, sio kuharibu ndoa za watu
Kwa kuna mtu anayepajua na dini
Kwa jinsi alivyo hana hadhi ya kuolewa kuwekwa
jamani.
Haolewi na mume wa mtu yoyote.
ndani yule.
anaweza akaolewa, dini zinaruhusu jamani kuwa na wake watatu wanne.
Na aolewe, tupumue, atupumzishe hizi nafsi zetu, maana kila tukikaa nafsi juu nafsi juu kwa ajili ya yule binti.
Sio kwa yule.
Kwa nini lakini?
Mimi hata sielewi. Sijui ana kitu gani yani.
Na hata sijui katokea mtaa gani, maana kaja tu kurupukurupu, yani vurugu mechi mtaani, utakutana naye twende, anayekutana naye twende, hajui mume wa mtu, mzee, kijana, mtoto, yeye twende.
Unajua mwantia mashaka, sasa na mume wangu naye akapita
Na sio hata kama mzima yule binti
Yule sio mzima.
naye.
Yule sio mzima.
angekuwa mzima asinge anataka kusambaza nini kwa nguvu, labda kaathirika.
Mwantia mashaka mwenzenu jamani.
Hawe tunapata mashaka vipi? Zoe tumeona wewe ndo dada mkubwa, kuja kuletea kesi wewe tena anza kupata mashaka, dada vipi?
Huyo mume wangu asijaka na wasiwasi mume wangu naye yeye kiumbe yule. Kiumbe yule.
Mi kwa hapo hata simtetee huyo mumeo.
Anaweza akapitiwa.
Sijawahi kumuona lakini simtetee huyo kama kapita kwa sisi hapa wote.
Utaniangusha pressure basi, utaniua Mtume.
Huyo nani?
Tena ukiangalia mmeo yule cheupe cheupe, ai, yani nakupa masaa.
Mapema, mapema tu.
Hivyo hivyo.
Jamani, tumekuja kuomba ushauri kwa sasa, na nyewe tena mjaza maneno mumeo.
Si hatumjazi, tunamwambia ukweli.
Tunamwambia sisi ametukuta
Kama ameweza kupita kwa wote, sisi hapa hatujahadithiwa, tumemuona kwa macho yetu.
kwa macho yetu. Mie chooni namuona anatoka chooni, nakwambia anafunga kikanga chake, hana habari.
Sembuse huyo yeye nani?
Chooni.
Jamani, mimi sijashuhudia kwa macho, moyo wangu mdogo mwenzenu, hata sijui itatokea lini nikishuhudia, sijui.
Ndio hivyo ndugu yangu, shughuli ndo kama hilo. Kwa hiyo kazi kwako, kama amepita kama hajapita.
Hapo huwezi kujua.
Na Mungu aninusurie nisishuhudie kwa macho, moyo wangu mdogo, siwezi kuvumilia siwezi kuvumilia vishindo, maana itatokea kitu.
Utachinja. Utachinja.
Yaani Mungu anusurie nisishuhudie, nibaki nasikia kama haya.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo tunafanyeje? Hatuwezi kumwacha hivi hivi. Mfano mimi kama mimi siwezi kumwacha hivi hivi.
Basi yani
Lazima nitamtafuta popote alipo naye.
tumfanyie mipango mdogo wangu, tukishamkamata tu tumnani ashtakiwe kwanza.
Ashtakiwe kwanza, anashtakiwa kwanza, anahukumiwa na sisi hapa kwanza.
Yaani kwanza sisi wenyewe tunamhukumu, kama ndo serikali inaita mhukumu itamhukumu, ila kwanza sisi ndo tumfundishe adabu, kuingia kwenye vijiji vya watu bila hodi.
Alafu hao wengine watamhukumu. Kuchukua waume za watu. Yeye ana nini? Mzuri sana.
Jamani, mume anauma.
Mume anachoma.
Sasa nyinyi mnaponiambia mimi mmeshuhudia kwa macho yenu. Kama dada Ngwano mbona anatoka chooni, umechukua action gani?
Mume anachoma wadogo zangu, mume anauma, mume anachoma.
Na nguvu hata kumfanya chochote. Hivyo nguvu naipata wapi?
Mungu nipe subira.
Mimi nimeona nikienda pale, I say nitagawana majengo ya serikali.
Ya serikali. Mwingine mochwali, mwingine
Unabidi utumie busara, lakini kwa haya anavyozidi kuendeza,
Mimi moyo wangu mdogo, busara itanishinda, ndio maana naomba Mungu aninusuru nisishuhudie hilo tukio kwa macho yangu. Moyo wa subira sina.
Ndio hivyo.
Ndio si ashatukuta.
Kwa habari ndio hiyo ndugu yangu.
Basi sasa ndio hivyo kama ninavyowaambia wadogo zangu, ni bora tukamshtaki.
Sisi tumeona
Yaani kawa chavi chavi mtaani, akipita hapa anawasha, akipita pale anawasha.
Jamani, na kupimwa akapimwa kilazima. Hivyo kwa nini mwanamke asiotulia kila mume mwana mzuri kwake yeye ana uzima kweli?
Naisi hata huko alipotoka kachafua kaja kijiji hichi.
Katokea
Nastahiki atahama.
yule, mimi nahisi sio mzima.
Na hata sijui katokea wapi.
Sio mzima yule. Yaani yule na wasiwasi naye.
mume wangu. Yaani wewe ufanya mambo kama hayo? Yaani wewe mume wangu leo hiyo ufanya mambo kama hayo?
Jamani, tulikwambia.
Yaani mimi nakaa najisifu mimi, najisifu peke yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu nimejisifu peke yangu.
Umeona?
Maana nilikuwa nikikaa nikisema namshukuru Mungu kanijalia mume bora mimi, hakunipa bora mume.
Hatari. Sasa mwangalie yule.
Kila kitu mimi mume wangu anitimizia.
Hana hata haya.
Kila kitu.
Nilikwambia rangi nyeupe huyu hamkosi.
Mungu
Mungu, mimi naomba Mungu. Najua kicheche yangu yule mimi achomoki pale.
Siamini kilichotokea.
Yaani pale
Chambi chambi huyo tayari kashawasha kila pande. Yuko vizuri kwa kweli.
mume wangu pale najua atoboi, ila naomba tu Mungu aendelee kunistiri nisishuhudie kile kituko mbele ya macho yangu.
Hongera dadangu.
Moyo wangu mdogo ningekuwa nishamrukia pale.
Yaani mume wangu siamini hivi wakunifanyia hivi mume wangu. Wakunifanyia hivi.
Wewe umezoea.
Huyu. Nakushika.
Yaani wewe umezoea kutembea na wanaume za watu na tunaongea na wewe. Wewe uache.
Basi mke wangu, basi. Basi mke wangu nisamehe. Mke wangu nisamehe. Nisamehe mke wangu.
Nakwambia na tukutane na utatoka.